Wote sidhani kama unafahamu, lakini kwa tufahamu wote kitu gani kilikuwa kinaendelea.
Nyinyi mlikuwa mjaona pia? Mimi najua waandishi ndo watu
Ada bana bana sana.
Haya sawa.
Zungumzia documentary. Umeona kile ambacho kimezungumzwa na mimi tulikuwepo wote South Africa, ulitazama mchezo kati ya Yanga dhidi ya Marumo na michezo mingine mingi ambayo umeenda kushuhudia ambapo Yanga ilicheza. Documentary hii umeona inafaa iwekwe kwenye makumbusho labda?
Inafaa kabisa kabisa. Na kama nilivyosema kulikuwa na mambo kadhaa, lakini kwanza lilikuwa swala la kuweka kumbukumbu sawa, kama ambavyo nilisema generally ilikuwa ni lazima documentary hizi zifanyike kwa sababu msimu kama uliopita hauji kila wakati.
Ndio.
Msimu wa 22-23 haukuwa mzuri kwa Yanga peke yake, ulikuwa mzuri kwa soka la nchi hii. Na kama unavyojua tumebakisha jambo moja tu ambalo ni Taifa Stars, japo kutoa draw ili tuweze kuqualify kwenda kucheza finali za AFCON mwakani Ivory Coast. Kwa hivyo una timu ambayo imeingia klabu bingwa ya Afrika imefika robo finali, una timu iliyocheza Confederation Cup mpaka finali, na una timu ya taifa inaenda kwenda kuqualify kwa mara ya tatu tu. Historia yetu haina mara nyingi ambazo timu yetu ya taifa ime qualify kucheza finali za AFCON. Kwa hivyo una msimu ambao ni lazima uwekwe kwenye kumbukumbu kwa namna hii, na kila mtu anaweza kucheza upande wake. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini pia hujawahi kuwa na msimu ambao kuna mkono wa moja kwa moja wa serikali kwenye mpira wa nchi hii. Safari hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kulikuwa na goli la mama lile, na mimi nilikuwa miongoni mwa kaka Gerson akishakuja na kibegi chake na kuthibitisha bwana, umpunga ulioko leo unatosha na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alikuwa ameguswa moja kwa moja na jambo hili na akahakikisha kwamba mkono wa serikali unaonekana. Kwa hivyo kulikuwa na michango ya watu wengi, lakini kukiwa na mchango wa raia namba moja wa nchi hii, wote mnaona kama hili jambo sasa ni serious. Na niseme kama ambavyo nimesema, Yanga wamefanya jambo zuri kutengeneza documentary, na naamini ni vitu vizuri ambavyo vinatakiwa vifanywe na klabu zote, lakini pia niwaombee kila laheri. Kama nilivyosema, msimu uliopita hauji kila mara, na mimi siamini Yanga wamemaliza, lakini hata hivyo naamini kwamba ili goma litawakia kwenye gia na mwaka huu na mambo yatakuwa mazuri kwenye msimu huu pia vile vile, kwamba kwa sababu sifa ambazo Yanga ilikuwa inapata haikuwa zinakuja kwa Yanga peke yake, zilikuwa zinakuja kwa nchi nzima, na ikiwa ni kitu cha kujivunia sana.
Cha mwisho kabisa, ni kitu gani ambacho msimu ambao unakuja mtakiboresha zaidi kama serikali?
Kwanza miundombinu, unaona hela nyingi zinakwenda kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu, lakini pia tunakuwa wakali kwenye kuhakikisha kila msimamizi wa mpira wa nchi hii anafanya kazi yake ipasavyo. Tuhakikisha hata marefari, waamuzi wetu hawafanyi makosa sana yatokee ya kibinadamu, lakini sio ya makosa ya kimakusudi ama ya uzembe wa wazi wazi na vitu vya namna hiyo. Lakini sisi kazi yetu ni kuangalia. Sisi ni watu watatu, kuna timu, alafu kuna shirikisho la soka, kuna baraza la michezo, naangalia wote, lakini wote tunafanya kitu kimoja, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zinaendesha nchi hii.
Mheshimiwa Waziri, kwa usajili uliofanyika katika vilabu ambavyo vinashiriki kimataifa, usajili upi umekuvutia na unatuona tukifika?
Oh, natafuta maneno, staki. Staki.
Unatuona tunafika wapi?
Tumalize na makala hii.
Unatuona tunafika wapi?
Staki, staki swala lako.
Kipi ambacho kimekuvutia zaidi katika makala hii ya leo ambayo umeitazama?
Vitu vingi vimenivutia, lakini ni kubwa ni kwamba hakuna kwa mfano goli ambalo mimi nilikuwa naamini kwamba pengine wanaweza kulimisi. Kila goli ambalo nilikuwa nalikumbuka kichwani kwangu kufuatilia msimu mzima lipo humu ndani na limezungumziwa. Halijatokea tu kwamba ni goli imefungwa, lakini inazungumziwa hali ambayo wachezaji walikuwa nayo, timu nzima, mawasiwasi, jinsi ambavyo walipeana moyo na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kinachopatikana, kwa sababu sisi kama wapenzi wa mpira tunaenda pale tunaangalia tu mpira kijuu juu, lakini hujui huku nyuma ya pazia nini kimetokea mpaka kikaleta matokeo hayo, na ndio hasa ambacho kinavutia kwamba sasa unapewa ile story ya nyuma ya pazia, nini kilikuwa kinatokea na kuhakikisha ushindi unapatikana.
Na pia kwenye makala, na kitu gani ambacho ulikuwa unahisi hakitakuwepo?
Wewe ulishasema hili swala la mwisho kabisa, lakini haya.
Ya. Kitu gani ambacho ulikuwa unahisi hakitakuwepo kwenye hii makala documentary na umekikuta kipo?
Kitu ambacho sikuamini kama kitakuwepo.
Yes, kwenye makala.
Hapana, sikumbuki, siwezi kukumbuka. Yeah.
Kwenye issue ya Faisal, unahisi wameongelea zaidi,
Ulikuwa unamaanisha issue ya Feisal. Ingekuwa makala isingekuwa imekamilika kama issue ya Feisal isingekuwepo, kwa sababu kama unazungumzia mafanikio, lakini umesema unazungumzia na changamoto ya Feisal haikuwa changamoto ndogo brother. Yes.
Umefafanua vizuri, ndio documentary.
Nasema ya Feisal haikuwa changamoto ndogo, kwa hivyo Yanga wangefanya makosa kama wasingeiweka kwenye documentary. Kwa hivyo ilikuwa sahihi kuiweka. Yes.
Kuna vitu vilikuwa vinahitaji ujasiri na vyenyewe kuwemo, ikiwemo magoli ya mtani. Hayo unazungumziaje?
Unataka useme goli la Kibu hujaliona? Kwa hiyo ndo una complain hivyo, sio? Haya bwana, asanteni na washukuru jamani. Haya.